Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Chimbe jamani, ni muhimu sana kuchimba muda huu. Watoto washajichimbia.
Oh, I'm ready. Mambo vipi mama?
Mambo kama unavyoyaona.
Mbona umependeza sana.
Nyie mbona mna flash, mnataka nitoke mweusi nikasemwe?
Na hizi kamera zetu HD.
Okay, HD haya nawasikiliza HD.
Bwana, kwanza tunatamani kujua cost ya mavazi ambayo umeweza kuvaa today.
Oh, mavazi vitambaa nimeshona. Michael Williams. Hata sijui kuna muda natumaga tu ile mradi yangu niende. Nimepita kwa kuangalia hela sana. Naangalia kupendeza sana ila ni hela nyingi. Unajua nikisema wadogo zangu waliokuwa shule wanahisi umaarufu ni mgumu eh. Kwa wajue tunaweza kuvaa na kuswitch issue so hela. Kuna muda tunapewaga hata bure. So like sifuri nyingi za nini? Sitaki.
Takuedit.
Sitaki tena, nimepita huko, so muongo tena.
So type zako kuedit.
Hapana, niko sawa.
Kwa zamani ulikuwa unatuongopea.
Inajikuta tu nilikuwa na pia kichwa kijakomaa na pombe za bei. Sasa hivi nishazizoea ndo kama chai yangu. I'm like siwezi kukosea 600,000 na milioni 6 tena jamani. Nimependeza sana, nimevaa labda kama bei sana milioni 2 haifiki kwenye vyote. Lakini milioni na from up to toe.
Yes, sir. Kama umechochea beef hivi Baraka Da Prince anakuongelea sana, shida ni nini?
Ana hela tu hicho mimi nachojua, lakini mengine achana nayo. Atakuwa tu ana hela, mtu mwenye hela hawezi kumwongelea mwingine. Kingine nataka kuondoka.
Anasema Baraka si kweli alikukimbiza na panga.
Ah, hiyo kasema mimi nilichosema nilichokisema, hataki tutatafutana vizuri. Kingine
Unaizungumzeje harusi ya Aristote?
ameua sana kibongo bongo, harusi walioifanya ni kubwa. Kutulisha tu kama sisi tusiokuwa na shukrani watu wa Insta, yani kutulisha sisi. Ameweza na amezingatia sana matumbo yetu kabla ya kutupa pombe. So I'm proud to Aristote and congratulations my friend. Naomba kualikwa kwenye harusi zako zote. Sikashawa mara moja. Jamani.
Na wewe
Shughuli zake nyingine.
unaolewa lini?
Wewe na ulienda kunioa una hela mali.
Hatujamuona Clay hapa.
Mjini kudeti, Clay yupo kwenye gari ananisubiri, mimi ni mke wake, sio cha wake.
Ndoa lini?
Ndoa ya nini wewe?
Sawa, GIGY Money.
Mimi mamangu hataki hata niolewe kwanza. Yaani anaonaga kama nikiolewa nitaenda kunyonywa. Sisi ni very independent family, hatutaki kuolewa. Nyie ndio mnaona pambe eh? Oh, ukiwa unataka kuolewa, so mimi ndo nitake kuolewa. I'm sorry for you. Sitaki kuolewa, labda nitaka kunioa nilazimishe. I'm very good. Mimi ni danga bro. Check it.
Wewe ni danga?
Mwingine? La kike. Danga hujasikia ni utafutaji au hujamuona? Jamani, mbona mnajitoa akili? Kudanga ni issue ya kutafuta. So ni danga lenyewe, yani watafutaji watafutaga hapa. So what's popping else? Can I leave?
Ulipoulizwa kuhusu Cray umesema wewe, yeah, umezungumza hapo umesema kwamba wewe ni mke wake.
Yupo.
So
Sio cha wake, ana haki ya kuwa nyumbani na kuwa kwenye biashara zake, sio kuwa na mimi kila napoonekana. Mimi ni msanii, naweza nikaonekana kesho, kesho kutwa mtondogoo, leo asubuhi, mchana. Bali yeye ana maisha mengine.
okay, kama umesikia hapo kuna mtu amesema kuhusiana umesikia hapo wameuliza kuhusu mahali pia una plani.
Baby nakuja na mikono. Ha? Bana. Mali yangu mimi zikata buku, buku mbili, 10,000, 15,000. Kikubwa tu ni kuelewe, tuheshimiane. Do you know me, I'm a hustler, right? And I got money. Like hata kama sina nyingi, ila mimi siombagi mtu. Yaani kuna makima yani hawezi kunikuta mimi hata kama nakufa njaa niko lazima kufa na vidonda vya tumbo. So I'm good. Nyinyi wanaume mlisoma wapi inabidi mtupe hela? Mbona mnajisahau? Hakuna hiyo sehemu. So dada, danga acha kumwomba Asumani hela wigi mdogo wangu.
Bwana
Nimemaliza.
Gigi bado bana, kwa nini hutaki kuolewa lakini?
Hakuna sitaki kuolewa. Ni mimi siwezi kujiongelea ndoa, mimi ni mwanamke. Inabidi nitafutwe, nibembelezwe kwenye hilo. Hamna maswali ya maana, kuolewa, kuolewa, kuolewa dili.
GIGY Money, sasa hivi habari ya mjini ngoma yako ya okay. Mapokezi unazungumziaje?
Mapokezi mwenyewe siamini mpaka sasa hivi nyimbo yangu ina siku 12 lakini ina 100,000. Sio mbaya, mimi sio mboso kutazama na milioni. Hiyo 100,000 tu, thank you guys, I appreciate it. Cause miaka ya nyuma nilikuwa nikatoa nyimbo nikasikiza mwenyewe kila siku viewers wanne, lakini from now on people try to appreciate on me. Mimi sitaki fake viewers, that's the thing. Kwa hiyo kama mmeanza 100,000 ndani ya siku 12 imeweza kufika milioni ndani ya mwaka.
Okay.
Kikubwa wafike. Sio kama sina viewers milioni ila kwamba hajawahi kufika ndani ya siku moja, huo uongo.
Okay, yako imekuwa bila kiki yoyote.
Wabongo na wako busy sana nini?
Okay, imeenda bila kiki yoyote. Hakuna
Bila hata promo za mtu kucheza au kuimba. I'm good bro, mimi naimba mzee sababu naweza. Yaani kama una hisi siwezi, chukua sauti yangu kafanye TikTok. Unyama pia nakula.
Yeah.
Kuna wasanii ambao sasa hivi wamesema hawako tayari kutoa ngoma mpaka waone majibizano yameisha, ni kila kitu kimeisha mtandao ndio waachie ngoma. Unawaambiaje?
Naambia endeleeni kusubiri, mimi natoa nyimbo nyingine tena. Yaani siamini laki moja umefika, natamani hao 100,000 ongezeke tena. Nikitoa laki laki hapa, yani wewe mimi naridhika na nilipo. Like I live on my lane. I don't give an F who's eating milioni, who's eating 500, who's eating 10 million or 100. The thing is kubali nafasi yako uliopewa ni hiyo, usitake kujilinganisha na mtu mwingine. And hao majibizano yao mimi hata wanajibizana kuhusu nini kwani?
Kwa maana uelewi kama harmonize Katupa jiwe zito Wasafi.
Yapi? Lipi hilo?
Ah, Gigi hujaona kweli?
Sijaona mimi, ndo mnaniambia jiwe gani?
Harmonize ameamua kuweka wazi sababu gani ameondoka WCB.
Nyinyi mna uhakika gani kama ni uwazi?
Ndo tumemnukuu yeye.
Kama nilieditiwa mimi niko mtupu itakuwa harmonize sauti bana.
Hadi machozi yamemtoka Harmonize.
Niacheni, niacheni, niacheni.
Nyamaza kimya, si mnabidi muulize wazee.
Hamna mwanangu. Yaani mwanangu unaona kabisa mimi nauliza. Yaani.
Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana, na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo leo, na kama uitwaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze cha kidogo nilichokuwa nacho. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo unanifanyia mimi, yaani wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yaani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa matendo, haielezeki kwa matendo, lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya chochote kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi
Bosi Simba, Bosi Diamond, my superstar Diamond. Nimeishiwa maneno. Sina, sijui niseme nini. Nimeishiwa maneno. Yaani Mungu azidi kukubariki hapo ulipotoa hichi, uzidi kuwa tajiri na tajiri, yaani uzidi kuwa star. Hapo usife, ishi milele. Garabi.
Yeah.
Mimi naweka mic chini kwa sababu nikiendelea kuongea nitatoa machozi hapa mbele za watu.
Asante. Basi baada makofi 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 jamani.
Waalikwa, naomba mumpigie Diamond mikono kwa niaba yangu jamani, waalikwa wote.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu, na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo.